Luqmanun abidan habashiyan najjara. Luqmani alikuwa ni mtu mja, mtumwa wa Kihabeshi, kazi yake ni kuchonga. Na tunafahamu kwamba Habash ni Ethiopia, na utume ulipelekwa bara la Arab pamoja na Bani Israili, Palestine. Huko ndiko utume ulikozunguka. Lakini hatukujua na wala hatukujuzwa wala kuona mahala kwamba kuna mtume mweusi au mtume anayetoka katika bara la Afrika, Ethiopia. Hatukuwahi kusikia, bali tunakuta kwamba huko wanatoka maulama wakubwa tu na masahaba wa mtume wametokea huko. Sasa Abdullah ibn Abbas, Ikrima, Al-Ash'ath pamoja na mwenzao Sufyanu Thaur wanathibiti kwamba kwa maneno yao wanasema kana Luqmanu habashiyan najjara, abidan habashiyan najjara, alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, halafu kazi yake ilikuwa ni kuchonga. Allahu akbar. Huyu ni Abdullah ibn Abbas pamoja na wenzake wanatoa tarjum hiyo. Lakini kidogo turudi nyuma kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Abdullah ibn Zubair huyu ni kijana ambaye jina lake alipewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake ni katika asharu mubashirun bil janna, Zubair ibn Awam. Mtume aliposema Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Abu Ubaida fil janna, Zubair fil janna, Sa'd ibn Abi Waqas fil janna, Sa'd ibn Malik fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna. Ni ashar mubashir bil janna wote. Kwa hiyo baba yake Abdullah ibn Zubair ni katika waliobashiriwa pepo. Abdullah ibn Zubair mama yake ni Asma'u binti Abi Bakr. Asma'u binti Abi Bakr ni mtoto wa Abdullah ibn Quhafa ambaye ndio Abu Bakr mwenyewe. Na Asma'u binti Abi Bakr Mtume alimbashiria pepo pale aliposema siku ambayo Mtume yupo katika Jabal Ath-Thawr, yuko juu ya mlima Thawr, ndani yake Ghar Thawr, yupo yeye pamoja na Abu Bakr Siddiq. Alimwagiza Abu Bakr mtoto wake Asma awe analeta chakula kule juu juu ya ulima. Sasa Bibi Asma alikuwa ni mjamzito wakati huo, na ujauzito wake ilikuwa ni huyu kijana anaitwa Abdullah ibn Zubair, lakini wakati huo yuko tumboni mwa mama yake. Sasa Bibi Asma alichukua nitaq, kitambaa chake, akakichana mara mbili, kwa sababu anajua anapanda ulima mrefu na yeye yupo katika hali ya ujauzito miezi 6 au 7. Kile kitambaa chake akakifunga katika ujauzito wake, na kitambaa chengine alichokichana alifunga katika chakula, na chakula kile alikifunga katika sehemu yake ya shingo, akawa anaparamia ule ulima. Baada ya Mtume kumuona akasema, dhatu nitaqaini fil janna. Mtume anambashiria huyu mwanamke ni mwanamke wa vitambaa viwili, an-nitaqaini fil janna, ni mwanamke wa vitambaa viwili na ataingia zake peponi kesho kiyama. Radhiyallahu anha Asma binti Abi Bakr. Allahu akbar. Sasa mtoto wake ni Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair kazaliwa Madina, na Mtume alimwita yeye jina la Abdullah. Umar ibn al-Khattab alipokuja kusunnisha miaka ya Kiislamu kuwepo katika Uislamu, basi mtoto huyu ikawa umri wake na miaka ya Kiislamu inatembea sawa sawa. Ingekuwa yuko mpaka sasa hivi, na yeye angelikuwa na umri wa mwaka 1443, angelikuwepo sasa hivi. Lakini kwa vile ameshaondoka, basi umri wake unaendelea, manake toka tarehe ya Uislamu na umri wake yeye ni sawa sawa, Abdullah ibn Zubair. Sasa siku moja Abdullah ibn Zubair alimfuata Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah ni sahaba wa Mtume ambaye alikuwa akiishi Madina, manake huyu ni Ansari. Jabir ibn Abdullah ni Ansari aliyemnusuru Mtume. Na Jabir ibn Abdullah baba yake akiitwa Jabir, baba yake akiitwa Abdullah. Abdullah alimchukua mtoto wake Jabir katika bai'a Ile siku Mtume anafungamana mikataba pamoja na watu wa Madina ili wapate kumnusuru Mtume atakapoingia Madina. Huyu mtoto wake Jabir alikuwa ni mdogo wakati ule. Kwa hiyo alimchukua na yeye baba mtoto wake kumpeleka Maka ili fadhila zitakazotoka kwa huyo mtume mtoto wake awe yupo katika kushirikiana na watakaokwenda pamoja kuzipokea fadhila za mtume. Na fadhila zenyewe ni hii bai'a, ili mtoto aingie katika hesabu ya waliokuwepo siku hiyo watu walipofanya bai'a ya kumpokea mtume Madina. Na historia mpaka leo imemsajili Jabir ibn Abdillahi kwamba yeye alikuwa ni mmoja katika waliohudhuria kufanya mikataba na mtume ya kumpokea Madina. Wakati huo mdogo kabisa, mdogo, umri wake wala haukuvukia baligh, mdogo tu, lakini babake alikwenda naye. Sasa Jabir wakati huu tunaozungumza washakuwa watu wazima, ni wanachuoni na wamesoma sana kupitia mtume na masahaba wa mtume. Jabir anaulizwa na Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair na Jabir, Abdullah ni mdogo zaidi kuliko ni Jabir. Abdullah ni mdogo. Kwa hiyo Abdullah anamuuliza, anasema qultu li Jabir ibn Abdullah, siku hiyo nilimuuliza mimi Jabir ibn Abdullah. Alimuuliza nini? Anamwambia ma intaha au mantaha ilaykum min sha'ni Luqman, mumegundua nini katika hali yake Luqmanu? Anasema mantaha ilaykum min sha'ni Luqman, mumejua nini, mumegundua nini, mumedetermine kitu gani hasa kwa huyu Luqmani, yukoje? Basi Jabir al-Ansari akamjibu, Jabir ibn Abdullah akamjibu ndugu yake katika iman Abdullah ibn Zubair, akamwambia kana qasiran. Jabir huyo Luqman alikuwa ni mtu mfupi, kana qasiran, alikuwa ni mtu mfupi. Aftasul anfu min nuba, ana pua iliyolala. Aftasul anf, mtu ukimsikia mimi ja'alani Allahu aftasul anf, amenijalia mimi Mwenyezi Mungu shakli yangu, shani yangu nilivyo sasa nina aftasul anf, pua iliyolala. Na wengi jamhur ya Afrikia sisi ni aftasul anfia, pua zetu sisi wengi watu wa Afrika ni zimelala. Sema kana qasiran, alikuwa ni mfupi, aftasul anfu min nuba, halafu pua yake imelala, rangi yake ni nyeusi. Kwa kumbe Luqman alikuwa ni mtu mweusi. Kwa nini namueleza huku nyuma ya historia za hawa maulama? Kwa sababu nataka tumpe thamani, ili tukisoma katika aya miongoni mwa za aya katika suratu Luqmani, tukipita katika hizi sehemu hizi, najri wa natabarra, yani najri wa natadabbar, tunasoma tunazipita zile aya huku tunazingatia hadha kana huwa, huyu ndo alikuwa ni yeye, wa huwa wa huwa wa faala hadha wa hadha wa kadha wa kadha, kafanya hili na hili na hili na hili, ili tupate kumpa thamani yake. Na yeye alikuwa vipi? Ni kama hivi ulama wanavyotuonyesha. Qasiran, ni mfupi, aftasul anfu min nuba, pua yake imelala na alikuwa ana rangi nyeusi. Nuba, ukisikia neno nuba, Nuba wazungu wanaita Nubia. Nubia. Sasa kuna watu wanaitwa Nubian. Kuna watu wanaitwa Nubian. Hawa ni black skinned color, ngozi zao ni nyeusi, aswadul laun, wana ngozi nyeusi watu hawa. Walitengeneza empire baina ya Egypt na Ethiopia, Misri na Habashi. Wametengeneza empire kubwa, na walikuwa ndio makimbilio yao, wanatoka zao Ethiopia wakikimbilia zao Misri. Ndio maana unasikia kuna watu wanaitwa Nuba. Tena walitengeneza dola ya nguvu kubwa pale zao Masri. Ndio maana kuna baadhi ya Masri wengine weusi rangi zao, lakini hasa ni Masri. Na kuna baadhi ya Waethiopia wengine ni washihiri, yani wana rangi wana nywele zilizokuwa za Kiarabu, baadhi ya Waethiopia wengine, kwa sababu wamechanganya damu baina ya Waethiopia na Wamasri. Naam. Kwa hiyo wanaitwa Nubian, maana yake watu weusi, Wenye rangi nyeusi, Nubian wazungu wanaita hivyo, lakini Kiarabu annuba au Nubia, so nabia, Nubia, nun wau wa yaun, Nubian, watu weusi. Huyu ni Jabir al-Ansari anatupa maelezo ya huyu bwana anaitwa Luqman. Hebu kidogo tuende kwa mwanachuoni mwingine anaitwa Saidi ibn al-Musayyib. Said ibn al-Musayyib huyu ni mwanachuoni mkubwa. Said ibn al-Musayyib alikuwa na mtoto wake wa kike, amemsomesha vizuri mtoto wake wa kike mpaka mtoto yule kataallak katika mambo ya dini, hakuna asichokijua isipokuwa anakielewa, hakuna kinachozungumzwa katika dini isipokuwa ni mwelewa, kwa sababu baba yake alikuwa ni mwanachuoni. Baba alisimama kuhakikisha mtoto wake anaielewa dini vyema na akaihifadhi mtoto wake Qur'ani yote. Basi ulikuja utawala wa Muawiya katika hii familia ya Said ibn al-Musayyib, wakamwambia ala tuzawijuna ibnatak, hutatuozesha sisi binti yako. Ala tuzawijuna ibnatak, hutatuozesha sisi binti yako. Said ibn al-Musayyib akasema la, hapana, sitakuozesheni binti yangu. Utawala wa Muawiya, Muawiya ni sahaba wa Mtume. Muawiya ni sahaba wa Mtume, tena ni katika kibaru sahaba, ingawa kwamba baba yake ni Abu Sufyan, lakini Muawiya ni katika masahaba wakubwa wa Mtume. Alafu unakataa ati kumwozesha binti yako Muawiya? Wewe tunakujua ni tabi'in, sisi ni masahaba, hutaki kutuozesha binti yako. Walimchukua Said ibn al-Musayyib, walimpiga viboko kwa sababu ya kukataa kumwozesha binti yake. Sema binti yangu mimi hafidhat likitabillahi kulla, kakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu chote. Wa raaituha tamshi ala bisati al-ahmar, halafu nimuone anatembea juu ya busati jekundu, tena anapita ujban, akiwa na ujuba, akiwa anadharau wengine. Sitaki mtoto wangu akapotee katika mimali kama ile alionayo Muawiya. Huyu Said ibn al-Musayyib alikuwa na wanafunzi wake akiwasomesha. Sasa siku katika masiku kuna mwanafunzi mmoja fuqida dars, akawa haji darasani, kapotea. Akaulizia habari zake, mtu fulani mbona simuoni darasani kuja, wenzake wote wanahudhuria, yeye haji. Akaambiwa qad mata zawjuhu, qad mata zawjatihi, mke wake amekufa, ndio maana haji hapa, yuko huko kwake anasononeka na hali yake ile. Basi akamfanyia ziara, mwalimu akamfanyia ziara mwanafunzi wake. Adabu hii imeondoka leo katika ulimwengu. Tusiseme kwamba mwalimu kumtembelea mwanafunzi, bali mwanafunzi hendi hata kumwona mwalimu wake, hendi hasa. Lakini heshima hasa ilikuwa wanafunzi wanatoka kwenda kuwaona walimu wao. Abu Bakri anamchukua baba yake anampeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Fathu Makkah. Anamwambia, ya Rasulullah, ataituhu litusallima baina yadak, nimemleta baba huyu aje kuslimu baina yako. Mtume akasema, kwa nini ulikuwa usimwache huko huko? Fa ana ahaqu bihi, mimi ndo nina haki juu yake kumfuata. Abu Bakar akasema, bal huwa bal lahu haqqun alaik, huyu yeye ndo ana haki zaidi ya kukufuata Rasulullah, ana haki ya kukufuata yeye, sio wewe umfuate yeye. Sasa Mtume mwenyewe anapenda ile kuwatembelea watu wake, wanafunzi wake anapenda. Sasa sisi wanafunzi tumeondosha tabia ya kwenda kuwatembelea walimu wetu, hatuna. Subhanallah, Said ibn al-Musayyib kaenda kumtembelea mwanafunzi wake, akampata yupo katika hali ya upweke. Akamwambia, ala uzawijuka ibnati, mwanafunzi wangu, kwani sikuozeshe mimi binti yangu? Akamwambia, ma min indi shay, yani sina chochote mimi, sina fedha, sina lolote, utaniozeshaje mimi mtoto wako? Utaniozeshaje mtoto wako? Akamwambia, sauzawijuka, nitakuozesha binti yangu. Akamwambia, hicho ulicho nacho hicho ndicho ninachotaka mimi unipe. Basi yule bwana alikuwa ana dirham mbili tu, akazitoa dirham mbili akampa Said ibn al-Musayyib, akamwambia msubiri mkeo atakuja. Kaenda kumwambia mtoto wake, tayari nimeshakuozesha kwa mtu fulani, mfuate bwana yule. Mke katoka na mama yake akapelekwa kwa mume wake. Bwana yupo ndani ya nyumba siku hiyo, anataka kupokea mke wake ndani ya nyumba, hakuna illa qit'atun min al-khubzi, kipande kidogo cha mkate, kipande tu cha mkate.
Hakuna marosti wala mapilau wala mabiriani. Anakuja mwanamke arusa, kapambwa alivyopambwa, analetewa mke wake, lakini anakuja kukuta kipande cha mkate cha juzi, siku tatu zimekatika. Alikiweka tena huyu sahaba, huyu bwana aje akile kwa ajili ya iftari yake, maanake siku hii ya ndoa yake alikuwa kafunga. Kwa hiyo anasema hichi nimekiweka nije kula kwa ajili ya iftari, lakini nahisi atakuja kula huyu mgeni anayekuja ndani ya nyumba. Akaozeshwa Said ibn al-Musayyib. Kwa sababu nini alichokiangalia? Alikiangalia katika kifua cha huyu sahibi yake, mwanafunzi wake, ni kwamba ana elimu na hataki kuipoteza elimu ile katika kifua chake kwa sababu ya dunia. Kwa hiyo akampelekea mwanamke ambaye dini anayo na ana uwezo wa kufanya jambo likafaa, na akamsaidia mume wake katika kutekeleza mambo yanayohusiana na dini. Mtume anasema idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujieni mtu mumeridhika dini yake, mumeridhika na tabia zake, muozesheni, muozesheni. Alhamdulillah, unajua ukiwepo katika masala kama haya ya dini, unaonekana ni mfuatiliaji katika mambo ya dini. Aliwahi kuniuliza mie binti mmoja, aliwahi kunipigia simu akaniuliza, akanambia we ni kijana hujaoa bado? Nikamwambia naam, naam. Na Mtume anasema shirarukum uzzabukum, washari wenu waliokuwa hawajaoa. Shari hasa huwa inatokea kwa vijana waliokuwa hawajaoa. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe bu'da ya hizo shari pamoja na vijana wote waliobakia. Anna akaniambia, lakini huenda ukanijibu swali langu. Mimi nimemleta nyumbani kijana wa kiume aje nipose, lakini wazazi wamenikatalia na wakaniambia ukitaka na ukilazimisha uolewe naye yule tunakuachia radhi. Wazazi wanamwambia mtoto wake hivi. Lakini mtoto akasema mimi pale ndipo nimesema sibadilishi tena, ndio mume atakuwa yule yule. Hizi radhi zitakuwa ni zenye kuswibu. Mimi nikamuuliza, kwani ana sifa gani huyo kijana uliyempeleka hapo nyumbani? Anasema khamsu salawati, ni kijana anaoa lakini tatizo moja. Anasali sala tano na anafuatilia dini yake, tatizo lake ni moja. Huyu alioa mwanzo, baada ya kuwa ameoa akamwacha mke wake. Sasa anataka kuoa mwanamke mwingine. Kwa sasa mwanamke mwingine aliyepanga amuoe ni huyu binti aliyenipigia mimi simu. Sasa wakati anataka kuwachukua wazazi wake mwanamume kuwapeleka katika familia ya mwanamke, wazazi wakamwambia, wazazi wa mtoto wa kiume wakamwambia mtoto wa kiume, sisi hatutakubali uende ukaoe katika ile familia mpaka umrudie mkeo uliomwacha. Yule bwana akaona bora amrejee yule mke alimwacha, ikabidi na habari ile amjuze mtarajiwa wake ambaye ndio huyu binti anayezungumza na mimi. Subhanallah. Baada ya kuwa akamrudia, alikuwa hamuonyeshi yale mapenzi ya hakika. Sasa mke siku hiyo alimwambia mume wake kwamba nimepata habari unataka kuoa mwanamke mwingine, lakini huyo mwanamke atakayekuja ama zake ama zangu, nitamfanyia shari zote, aujue ulimwengu ni kitu gani. Anasema mpaka siku nikamuona anachukua nyayo za mwanamume, yani mwanamume kaingia ndani, mwanamke kaenda kazichukua nyayo za mume wake, sijui anazipeleka wapi. Lakini mtoto wa kike huyo anazungumza na mimi, wallahi alazim, kasema yeye habadilishi na mume ndo atakuwa huyo huyo, kwa sababu kashapeleka waume takriban wawili, wote nyumbani kwao wamekataliwa, na huyu watatu pia wazazi wamkatae. Nikamwambia nipe historia ya hao waume waliopita uliwapeleka wakakataliwa. Akaniambia wa mwanzo alikuwa ni mtu wa anasa, anapenda starehe sana, saa zote yuko bichi, ikifika jioni yuko bichi, ikifika jioni yuko bichi. Sasa mtu huyu wazazi wakasema hatumtaki. Nikakubali, katafuta mwingine. Mwingine anatoka katika ukoo wetu, alioa lakini akamwacha mke aliyemuoa, na huyo aliyemuoa anatoka pia katika hiyo hiyo familia yetu. Sasa wazazi wamekataa kwa sababu huenda nikaja nikasababisha vita vikali baina ya wanafamilia na ukoo kwa ujumla. Nikakubali, nikaleta huyu mwingine pia, wananiambia wataniachia radhi ikiwa nitalazimisha mimi niolewe naye. Mimi nikamwambia sehemu zote unaweza ukatoa ushauri, lakini sio mapenzi. Mtu mwenyewe ndio anojua hapa naingia ni sahihi na hapa naingia si sahihi.
Wewe kulazimisha yako una jambo katika akili yako. Manake anasema nilikuwa nina rafiki yangu wa kike, yeye alikuwa na matatizo hayo hayo, alipeleka mume akaambiwa na wazazi wake, sisi hatutaki uolewe na mbwa yule. Yule binti wa kike akasema, wallahi mimi nitaolewa na yule yule mbwa mnomwita. Wazazi wakasema, sisi tukikuozesha kisha sisi na wewe ni basi. Baada ya kumuozesha tu wao na ile familia ikawa kama basi. Lakini yule mtoto wa kike akaona hapana, ni mlazimu mume wangu mimi niende nikatengeneze sulhu baina yangu mimi na wazazi. Wakatengeneza sulhu mpaka wakawa watu wazuri. Kijana akapendwa yule wa kiume, yule yule aliyeitwa mbwa sasa amekuwa ni mtu mzuri ndani ya nyumba. Sasa mtoto anasema kwa experience hii niliyoipata kwa mwenzangu, huenda na mimi nikaipata. Sasa niambie, hizi radhi endapo mimi nitakubali kuolewa yule kwa lazima na huyu mwanamume zitanifika? Swali hili bado nimemwachia alimu mmoja anaendelea kulichambua, natumai kesho ndio jawabu lake nitapewa, na mimi nikipewa nitakuja kulileta. Bado tulabul ilm sijaweza kufutu masala kama haya, na sisi huwa tunajitenga zaidi mbali na masala ya kutoa fatwa. Kwa hiyo nimemwachia mwanachuoni mpaka atakaponijibu. Lakini hizi ndio hali za dunia. Said ibn al-Musayyib kamwozesha mtoto wake yule kijana kwa sababu anajua ya kwamba huyu ana jambo katika moyo wake na litamfaa binti yangu, na binti yangu ana mambo katika moyo wake yatamfaa. Kwa hiyo Said ibn al-Musayyib ni mmoja katika wanachuoni waliomtarjum, waliomtafsiri Luqman na wakaweza kutoa maneno kumhusu Luqman. Sikiliza anasema vipi Said ibn al-Musayyib. Said analingana na Abdullah ibn Abbas pamoja na wenzake kina Jabir al-Ansari. Anasema kana aswadun min Misra, alikuwa ni mtu mweusi lakini katika wale weusi wanaotoka Misri. Huyu Luqman kwa maneno ya Said ibn al-Musayyib anasema kana rajulun aswadun min Misra, yeye ni mtu mweusi anayetoka zake Misri, dha mashafir, mwenye manyoya, yani ana umbile la nywele nywele katika mwili wake. A'tahu Allahu alhikma, Mwenyezi Mungu alimpa hekima, wa mana'ahu an-nubuwa, na akamnyima utume. Said ibn al-Musayyib anasema hivyo. Huyu ni mtu mweusi, tena mweusi. Kwa hiyo Luqmani, kwa kauli za ulama hawa tunathibitishiwa ya kwamba kumbe ni mtu mweusi kama sisi, kwa sababu ni mtu kutoka Ethiopia. Imamu al-Auza'i rahimahullah anatuhadithia kisa alichokipokea kwa mwalimu wake. Anasema hadathani Abdurrahman ibn Harmala. Abdurrahman ibn Harmala ni mwalimu wa Imamu al-Auza'i. Anamueleza kisa, yani Abdurrahman anaeleza kisa kumweleza Imamu al-Auza'i, anamwambia jaa rajulun aswadun ila Sa'id ibn al-Musayyib, yule mwanachuoni tuliomtaja punde. Alikuja mtu mbio kwa Sa'id ibn al-Musayyib siku moja, mtu wenyewe alikuwa ni mweusi. Yule bwana alipofika kwa Sa'id ibn al-Musayyib, wa huwa yas'al, yani anamuomba, anamwambia watu mtani wananitukana, lianni aswadun, mimi mtu mweusi, unaniambia nini mimi kwa kauli hizo wanazoniambia kwa kuwa mimi rangi yangu nyeusi. Sa'id ibn al-Musayyib akamwambia la tahzan min ajli annaka aswadun, usihuzunike ati kwa minajili ya kwamba wewe ni mtu mweusi, usihuzunike, kisikupe huzuni kitendo hicho. Fa innahu kana khairu nnasi thalathatun min Sudan, kwa hakika yake walipita huko nyuma, walikuwapo watu watatu enzi hizo walikuwa ni weusi na walikuwa ni bora zaidi. Ni akina nani hao? Bilal ibn Rabah. Bilal alikuwa ni mtu mweusi. Bani Makhzumi walimtesa sana Bilal ibn Rabah, lakini alisimama katika kauli yake ahadun ahadun ahadun, mpaka Abu Bakr akaja akamuokoa, akaja akamwacha huru kwa kilima chake cha ahad. A'taqahu tilka alkilma, kilichomwacha huru ni lile neno alichokuwa analisema ahadun ahadun. Bilal ibn Rabah. Mahja maula Umar ibn al-Khattab, kuna kijana mwingine mweusi alikuwa akiitwa Mahja. Huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Umar ibn al-Khattab, lakini akamwacha huru kwa sababu ya kauli yake ya la ilaha illa Allah.
Lianna kalimatu tauhid a'taqa kulla man amana bihi. Hili neno la tauhidi la la ilaha illa Allah humwacha huru kila aliyemwamini Allah. Kila aliyoamini hichi kilma humpa uhuru wake, hata kama ni mtumwa. Lakini kwa kilma hichi kinamfanya mtu awe hai. Subhanallah. Na mwingine Luqmanul Hakim, mtu mwingine watatu katika watu waliokuwa bora weusi waliopita ilikuwa ni huyu anaitwa Luqman. Kana aswadun, kana habashiyan, alikuwa ni mtu kutoka Habashi, aswadun ni mweusi, nubia, alafu akiwa na rangi ya Kiafrika ya Kinubia, skin color, yani rangi yake ya ngozi ni nyeusi, Nubia. Allahu akbar. Huyu ndio alikuwa Luqman. Luqman alikuwa ni mtu mweusi. Abi Qatada. Hawa wote ninakutajia hawa ni maulama waliomweleza Said ibn al-Musayyib, Abdullah ibn Abbas, Ikrima, Al-Ash'ath, Sufyan al-Thawr, Jabir ibn Abdullah, na huyu mwingine Abi Qatada, kina Imamu al-Auza'i, wote wanatueleza kumhusu huyu bwana anaitwa Luqman. Sasa huyu mwingine Abi Qatada anatueleza katika hadithi ya bwana mmoja anaitwa Khalid ibn Rabi'i. Khalid ibn Rabi'i ana hadithi ya kisa, anasema kana Luqman habashiyan najjara, Luqman alikuwa ni mtu mhabeshi mchongaji, alikuwa ni mtumwa, abidan habashia, ni mtumwa. Faqala lahu maulahu, siku moja aliitwa na bosi wake, aliitwa Luqman, aliitwa bosi wake. Baada ya kuitwa na bosi wake Luqman akaambiwa, idhbah lana hadhihi shata, tuchinjie huyu mbuzi. Luqman kapewa mbuzi achinje, kwa sababu yeye ni mtumwa tu, kwa hiyo anapewa kazi zile na mabosi wake. Idhbah lana hadhihi shata, tuchinjie huyu mbuzi. Thumma, kisha baada yake, akhrij atyaba mudghataini fiha, kisha katika huyo mbuzi toa nyama mbili zilizo nzuri, toa nyama mbili zilizo nzuri. Fadhabahaha, akamchinja. Fa akhraja lisanu walqalbi, nyama mbili nzuri alizozitoa ni ulimi na moyo. Famakatha ma shaa Allah, kisha akatulia baada ya kufanya kazi ile. Kaletewa mbuzi mwingine, idhbah lana hadhihi shata, tuchinjie huyu Luqmani mbuzi mwingine. Fadhabahaha, Luqmani akamchinja. Akaambiwa tena, akhrij minha akhbatha mudghataini fiha, toa katika hicho kiwiliwili nyama mbili zilizokuwa mbaya, toa. Fadhabahaha, Luqmani akamchinja. Fa akhraja lisanu walqalba, akatoa tena ulimi na moyo. Yule bosi wake akamuuliza, amartuka an tadhbaha ashat, tumekuamrisha uchinje mbuzi. Fadhabaha, ukachinja. Wa amartuka an takhruja atyaba mudghataini fiha fa akhrajtahuma, wa amartuka an takhruja akhbatha mudghataini fiha fa akhrajtahuma. Ma maana? Tulikupa amri utoe nyama mbili zilizokuwa nzuri ukatoa, na tukakuamuru tena utoe nyama mbili zilizokuwa mbaya ukazitoa. Una maana gani Luqmani kutoa ulimi na moyo? Nini hasa hikma yake? Alikuwa ni mtu mwenye hikma. Akamwambia, ma min shay'in akhbatha minhuma idha khabutha wama min shay'in atyaba minhuma idha taba, hakuna kitu kizuri kikipata uzuri kama viwili hivyo, al-lisan wal qalb, ulimi na moyo. Na hakuna vitu vibaya vikipata ubaya na vikikaa katika ubaya huwa ni vibaya zaidi kama ulimi na moyo. Ulimi na moyo. Mtume anasema anil mar'i la Mtume anasema almar'u bi asgharihi, almar'u bi asgharihi, mtu ni kwa vitu viwili tu. Mpime mtu kwa vitu viwili tu, vidogo viwili tu, al-lisan, ulimi, walqalb, pamoja na moyo. Basi mtu hupimwa kwa hivyo tu.
Usimpime mtu ati kwa vazi lake, kwa nyumba zake, kwa wake zake, kwa watoto wake, kwa muonekano wake, kwa mali zake. Usimpime mtu kwa hayo. Mpime mtu katika uzungumzaji wake na mapokezi yake ya moyo. Alhamdulillah, nilipata ziara kuzuru kisiwa cha pili hapo. Niliishi katika familia ambayo au walionipokea wenyeji wangu wa kule, maana hakuna jamaa yangu mie kule, ni sahib zangu tu. Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika kisiwa cha pili hapo hivi karibuni. Wenyeji walionialika kufika katika ile manazil ni watu ambao ni mafukara, maskini mno, naweza kusema ni maskini sana. Lakini kitu kikubwa nilichokisoma kupitia wao, na si wao tuna bali watu wengine waliozunguka, alqalb, moyo. Wanathamini sana utu kuliko kitu. Sana walichokithamini ni utu kuliko kitu. Aghniyaul qulub, matajiri wa mioyo. Walaisu aghniyaul muluki alhisabu walmalu wa shay'in au alarab. Hawa yani sio watu ambao wenye kumiliki vitu vingi, matajiri. Nikasikia maneno yameenea pale mtaa nilioishi mimi, maneno yanasema mwenye nacho mfalme na asiye nacho pia ni mfalme. Nisikia maneno hayo na nimeyathibiti kabisa. Alhamdulillah. Alam takun ardullahi wasi'a fatuhajirum bih, haikuwa ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana mkatembea mkaona. Allahu akbar. Akramu nnas, watu wenye ikramu sana. Mtume anasema akramu nnas anfa'uhum linnas, mtu bora kwa watu ni yule mwenye kuwafaa watu. Allahu akbar. Moyo ndo kila kitu. Sasa mtu unampima kwa ulimi, namna anavyozungumza na namna mapokezi yake ya moyo. Mtu huwa mbaya kweli kweli, ulimi wake ukawa ni mzuri, lakini moyo wake ukawa mbaya. Ana ulimi mzuri wa kuzungumza, fasaha anavyosema, lakini moyoni kwake kuna ubaya ndio ulikithirisha. Huyu mtu mbaya, si mzuri hata kidogo. Na mtu huwa mbaya, moyo wake ukawa mzuri, lakini anachokizungumza kikawa ni kabih. Anatoa anawapa watu kwa moyo wake na kwa vitu alivyonao alivyojaliwa na Allah. Lakini msione vile wale, ule msikiti ule mimi ndo ninofadhili pale, ndo ninotia umeme, mimi ndo ninotia maji pale, mimi kadha. Ulimi wake mbaya, lakini moyo wake mzuri wa kutoa. Sasa watu wote hawa wapo, lakini viwili hivi hushirikiana mara zote, ulimi na moyo, vyote hivi hushirikiana. Kisichopendeza katika ulimi na moyo tayari kimeshachukia, na kile kinachochukizwa katika moyo na ulimi tayari huwa kimechukia. Wapo baadhi ya watu wachache vinavyopendeza katika moyo wao vikatoka kwa lugha mbaya katika vinywa vyao, watu wachache sana. Na kuna baadhi ya watu huzungumza maneno mazuri, lakini katika mioyo yao hawapendi kile wanachokizungumza. Zote hizi ni hali zetu, zote ni hali zetu. Sasa hakuna vitu viwili vikipata uzuri kama hivi viwili, ulimi na moyo. Na hakuna vitu vibaya vikipata ubaya kama viwili hivi, ulimi na moyo. Sasa uangalie ulimi wako na angalia sana moyo wako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakinna yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii nyuso zenu, viwiliwili vyenu, haangalii. Kuwa na sura nzuri wewe kumpita Yusuf, kuwa na kiwiliwili kizuri wewe kumpita aliyepita katika wenye viwiliwili vizuri. Lakini Allah vyote hivyo haviangalii. Anachokiangalia Mwenyezi Mungu hasa ni matendo yako na moyo wako. Matendo yatafungamana na ulimi na mikono yako, lakini na moyo pia utaangaliwa. Subhanallah. Alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Huu ulimi kesho kiyama unaenda kufungwa kabisa, usiseme kitu, kwa sababu ukipata ubaya huwa ni mbaya tu. Ulimi. Mwenyezi Mungu atutengenezee ndimi zetu biidhnillah. Kwa hiyo alifanya kitendo hicho, alikuwa ni mwenye hikma. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema yu'tal hikmata man yasha'u Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, Mwenyezi Mungu humpa hekima mtu anayemtaka, na mwenye kupewa hekima amepewa vitu vingi sana, amepewa vitu vingi sana, kheri nyingi zimemwangukia mtu aliyopewa hikma. Maana ya hikma an tadau shay'in alladhi an tadau shay'in fi mahalli, yani ni ile kuweka kitu katika mahala pake. Hekima, unapomwona mtu anafanya vitendo vinavyofaa mahala pafaapo, basi huyo ana hikma. Ndio maana yule alimu mmoja akasema alhikmatu an taf'alu shay'i alladhi yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi wa fi alwaqti alladhi yanbaghi. Hikma ni ile kufanya jambo linalofaa mahala pafaapo na katika wakati unaofaa. Ndio maana hikma, sio kuja kuweka vitu tofauti, ukaja vitu vinavyowekwa sehemu nyingine ukaja ukavika mahala pengine, mazungumzo yanayokwenda kuzungumzwa sehemu nyingine ukaja ukazungumza sehemu nyingine. Anasema likulli maqalin makan wa likulli makanin maqal, kila mahala pana aina yake ya mazungumzo na kila mazungumzo yana aina yake pa kuzungumzwa, sio tu kila sehemu. Basi hii ni mnasabati ya hikma. Sasa wapi unazitoa hikma? Nasema alhikmatu tajiduha, hikma utaipata ala alsinata shuyukhi wal ulama, hikma utaipata katika ndimi za watu wazima pamoja na maulama, ndipo pale zinapochotwa hikma. Watu wazima pamoja na maulama ndipo hikma zinapochukuliwa. Ndio Mtume alituambia sana, alaikum bimajalasati lulamai wastimai kalami lhukama, pendeni sana kukaa na watu wenye ilmu na sikilizeni sana maneno yenye hikma. Fa inna Allaha yuhyi qalbu lmayiti binuri lhikma, kwa sababu Mwenyezi Mungu anauhuisha moyo uliokufa kwa nuru ya hekima, kama yuhyi ardhu lmayiti bimai lmatar, kama anavyohuisha ardhi iliyokufa kwa maji ya mvua. Ndio kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hikma tunaitoa katika vinywa vya watu wazima. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu watu wazima waliopindukia umri wa miaka 40 na zaidi huwa anawazawadia vitu viwili, hikman wa ilma. Kwanza wanakuwa na hekima, kisha wana elimu. Na yoyote mwenye kufanya ihsani katika umri wake, aliyekuwa kaanza kutokea wabaligh, umri wake kaanza kuchukua, awe ni mutadafiq, yani kijana ambaye kachukua umri wake katika sifa nzuri, asitamkwe na mzee wala kijana mwenzake isipokuwa katika sura iliyokuwa nzuri. Ujana wake kaukuza hivyo. Allah mtu huyu humzawadia baadaye vitu viwili, hekima na elimu. Na ndio maana nikasema hikma tunazitoa katika vinywa vya maulama pamoja na wazazi, watu wazima, kwa sababu tayari Allah aliwajalia vitu viwili, hekima na elimu. Mwangalieni Yusufu alayhi salatu wassalam, falamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Baada ya kupindukia sasa Yusuf kuingia katika ule zahrat shabab, miaka 40 pale, tukamzawadia yeye, atainahu, tukampa hukman, tulimpa hekima na elimu, yani hukman wa ilma. Wakadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tutakavyowalipa wenye kufanya ihsani. Alifanya ihsani Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam katika ujana wake mpaka alipobaligh, mpaka alipofikia umri huo, Mwenyezi Mungu akamzawadia vitu hivyo viwili. Muangalie Mwenyezi Mungu aliposema kwa Sayyidina Musa, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wakadhalika najzi almuhsinin. Na yeye alipofikia sasa ule umri unaotakikana na akawa sawa sawa Sayyidina Musa, tukampelekea yeye hekima na elimu, na hivi ndivyo tutakavyowalipa wenye kufanya ihsani. Kwa hiyo unapotenda ihsani katika umri wa udogo wako ukajilea hivyo, basi ukipindukia ule umri ambao Allah huwazawadia watu hekima na elimu, na wewe Mungu atakupa, hawezi kukuacha, kwa sababu tayari ulifanya ihsani katika umri wako wakati wa udogo wako. Na ndio maana wazazi wakikwambia sitaki nikuone katika maeneo fulani, kwa sababu yeye pengine wakati wa udogo wake alishafika yale maeneo, yakamkumba yaliyomkumba. Anapokuambia wewe, yeye aliona mwanzo. Ndio maana nikasema hikma hutoka katika vinywa vyao. Suala fulani hili penda sana kulifuatilia, litakufaidisha katika umri wako. Basi unapolifuatilia utakuja kuiona ile faida, ile faida ile ni elimu kutoka kwa mzee, ameshaliona lile suala manufaa yake baadaye. Ndio maana nakwambia.
Sasa hikma na ilma hupewa Mwenyezi Mungu na wale watu wanaowataka. Yu'ta alhikma man yasha wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Subhanallah. Luqman alikuwa ni mmoja katika wenye hikma. Anasema ulama mmoja, kana Luqmanu habasha, ni mhabeshi kama mazungumzo ya kawaida yanavyopita, ni mtu mweusi. Kana Luqmanu habashan a'dhamu shafataini ghalidha shafataini musaffahu alqadamain. Msikilize maneno yake huyu ulama, anasema Luqman alikuwa mwanzo ni ghalidh. Ghalidh kitu kigumu. Shafataini, alikuwa na ulimi wake mzito kiasi. Luqman alikuwa na ulimi mzito hapo awali. Musaffahu alqadamaini, silaha yake ni miguu, manake safari zake zote ni kwenda kwa miguu. Musaffahu alqadamaini. Siku katika masiku, faatahu rajulun wa huwa fi majlisi alqaum yuhaddithuhum. Siku alikuja mtu kwa Luqman. Alipomkuta Luqman amekaa yuko na watu anazungumza kama hivi. Luqman kakaa anazungumza na watu. Yule bwana baada ya kumwona tu Luqman akamwambia, anta Luqman, wewe ni Luqmani? Yule bwana Luqman akamjibu, naam. Anta alladhi kunta tar'a alghanamu ma'i fi makanin kadha wa kadha, wewe ndio ulikuwa ukichunga mbuzi na mimi katika sehemu fulani na fulani. Akamwambia naam. Akamuuliza, ma balagha bika ma ara, kimekufikishaje hicho ninachokiona sasa hivi? Umefikafikaje hapo Luqmani? Wewe wakuwa unazungumza na watu na mimi ninakujua wewe ni ghalidha shafatai, ulimi wako mgumu. Akamwambia ni mambo machache tu, tasdiqul hadith, ukweli wa mazungumzo yangu, wasumtu ma la yaani, na nimenyamaza kimya mambo yasonihusu, ndio maana Mwenyezi Mungu akanipa hikma. Subhanallah. Angalia mambo aliyozungumza Luqman yaliyompatia hikma, na mpaka akawa vile Luqman anavyoonekana katika jamii. Maanake jamii ilimtizama kwa sura nyingine. Tunakuja kuhadithiwa na ulama mmoja anaitwa Umar. Umar huyu alikuwa ni kijana aliachwa huru na bwana mmoja anaitwa Mugharra, kama Mugharra. Alimwacha huru kijana wake Umar, lakini alikuwa akimhadithia baadhi ya mambo. Anasema siku moja, waqafa rajulun amama Luqman, alisimama mtu mbele ya Saidina Luqman al-Hakim. Yule mtu mudhish, yani amepigwa na butwa na Luqman, anamshangaa Luqman. Alafu akamuuliza, anta Luqman, wewe si ndio yule Luqman? Akamwambia naam ana. Anta min Bani Hashas, wewe unatoka katika kabila moja linaitwa Bani Hashas. Akamwambia ana. Anta tar'a al-ghanam, wewe unachunga mbuzi. Akamwambia ana. Anta aswadun, wewe ni mtu mweusi. Luqman akanyamaza kimya. Akamwambia bal sawadi fadhahirun, mbona weusi wangu unadhihirika? Wama alladhi kunta tu'jibuk min amri, jambo gani hasa la kushangaza wewe? Luqman anamwambia huyu bwana, jambo gani hasa la kushangaza? Akamwambia wallahi yabna akhi, yabna akhi, in daghaita ila ma aqulu laka kunta kadhalik, sikosei mimi ninayosema, wewe ulikuwa hivyo. Akamwambia hebu nieleze ni mambo gani hasa yamekufikisha hapo? Manake ninachokiona hapa, wat'u nnasi bisatak wa ghashyahum babak wa radahum biqaulik, watu wamekusanyika hapa katika busati wanakusikiliza wewe, watu wanaandamana katika mlango wako pale, wanakusanyana wote, wanaridhika na kile unachowasemesha. Hivi Luqman umekuwa ni mtu gani? Sikiliza mambo aliyosema. Akasema taraktu ma la a'ni, nimeacha mambo yaliokuwa hanihusu. Wa tasdiqu lisani, nikasadikisha ulimi wangu, yani nikanasema maneno ya kweli. Wahafidhtu farji, na nikauhifadhi utupu wangu. Wahafidhtu jari, na nikamhifadhi jirani yangu. Wa akramtu dhaifi, na nikamkirimu mgeni wangu. Fadhalika au fahaulaika sayyarani kama tara, hayo yote ndiyo yamenipeleka mimi kuwa hivi unavyoniona. Mbona ni mambo machache tu. Kwa hiyo mambo yaliyompatia hekima Luqmani Ni kwamba yeye ameacha mambo yasiyomhusu, mambo yasiyokuhusu achana nayo, usifuatilie mambo yasiyokuhusu. Ndio maana siku moja alimjia mtu Imam Shafi akamweleza mambo mengi kabisa, hasa mambo haya yanamhusu mtu mwingine. Akamuuliza mwisho wa mazungumzo yake, atuhibbu an takuna murafaqata shaitan, unapenda kuwa ni rafiki yake shetani wewe? Yule bwana akasema la, la uhibbu dhalik, mimi sipendi hayo. Akasema fahadha asluha min shaitan, hiyo asili yake ni kutoka kwa shetani, ndio mwenye kuchukua umbea kutoka sehemu hii kuchukua mambo yasiyomhusu kupeleka katika sehemu nyingine. Kwa hiyo achana na mambo ambayo hayakuhusu. Kwa hiyo jambo la mwanzo ni hilo. Jambo la pili, ameuhifadhi utupu wake. Mtume anasema nimemdhaminia janna, nimemdhaminia mtu pepo. Yupi huyo? Man hafidha ma baina hawa, man hafidha ma baina ma hawa, yani kile ambacho kimezunguka katika sehemu ya matamanio yake, yani utupu, tumbo. Mtu huyu akivihifadhi hivi vizuri, basi kesho kiyama atakwenda zake peponi. Na Mtume katika hadithi anasema aktharu shay'in yudkhilu an-nasu an-nara, watu wengi watakaoingia motoni kesho kiyama, au vitu vingi vitakavyowapelekea watu motoni kwa wingi kesho kiyama, al-lisan, ulimi huu kwanza, wal-farj, na utupu, ndio utakaowapelekea watu motoni kwa wingi, waliyadhu min dhalik. Kesho kiyama kuna watu wataitwa wazinifu, wameshazini sana katika umri wao, pengine mwingine kazini mara moja tu mwenyewe kwa anavyoona. Tambua wewe umezini mara kadhaa. Sema la, nimezini siku moja tu mimi ya Rabbi, siku moja tu ndo nimefanya zina. Mwenyezi Mungu anamwambia la, ile ukiwa na yule ajnabi, yule mwanamke ambaye haramu kwako kwa wakati ule, wakati hukumuoa, unapoingiza ukatoa, ukaingiza ukatoa, ile kila moja pale umezini mara moja. Unapofanya mara moja zina ya kwanza, unaporejesha tena zina ya pili, ukiingiza ukitoa moja mbili zinahesabiwa pale. Sasa unaweza ukasema umefanya mara moja, kumbe kule hesabu ya Allah imehesabu mara 100,000, na utaadhibiwa kwa mara 100,000 kulingamana na zina zako. Sasa sikwambii yule mtu ambaye ndo chakula chake. Kuna baadhi ya watu wanasema, kuna mtu alikuja akaulizwa, we shekhe, mbona huowi? Una umri wa miaka 27 lakini huowi. Anasema maziwa napata, na haja kufuga ng'ombe. Maziwa yeye anapata, na haja kufuga ng'ombe. Lakini mwenye kufuga, mwenye kupata maziwa kila siku hana haja kufuga, mwache apate. Subhanallah, hizi ni aqwalun qabih, ni katika kauli mbaya kweli kweli. Kuna baadhi ya watu huwa wanazisema hawajui, lakini siku akijua huenda wakabaini, kumbe mimi nilikuwa nakosea na haipaswi. Subhanallah. Ameacha, yani amehifadhi utupu wake na amemhifadhi jirani yake na amemkirimu mgeni wake. Mtume anasema idha atakum karima qaumin fakrimuhu, akikujieni mgeni kwenu mkirimuni. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dhaifahu, mtu mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake. Yote haya Mtume katufunza. Basi anasoma Rasulullah pia kwa Luqmani ya kwamba kumbe alikuwa ni akramun nas, mtu mwenye kupenda sana kukirimu watu. Akasema hayo yote fahaulai sayyarani ila ma tara, yote hayo yamenipeleka mimi kule ambapo wewe unainiuliza. Qif ala ukhtik, simama akhwatik, simama kwa dada zako, watizame vizuri, waangalie vizuri. Thumma ati alayya daini, kisha lipa deni langu nadaiwa. Kwa jirani anaidai, nenda kalipe madeni yangu. Thumma tamassaka, kisha ishike vyema kamba ya Allah. Wasia anampa mtoto wake wasia, mimi nakwenda vitani, huenda nisirudi tena. Una dada zako, wahifadhi dada zako, walee vizuri dada zako. Nina deni, nenda kanilipie deni langu. Shikamana na Allah. Unafikiri wazazi wote wangelikuwa na mfano kama huu, tungeliwapata vijana wahuni, waovu, wabaya mitaani? Tusingelionekanwa na sifa kama hiyo.
Wapo wengine wanaopewa wasia wakawa ule wasia kwao ni habaa manthura. Lakini pia ulama wengine wanasema kwamba ni kwa sababu ya ile binaa, ule ujenzi wa yule mtoto ilianza kubomolewa mapema tokea udogo wake, ndio maana amekuwa katika hali ile ile. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu kashaandika mambo, huyu atakuwa mbaya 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 tu. Kwa yote haya yanakuwa yanapita, hata kama utamuhusia huyo madamu mbaya, yeye atakuwa haelewi chochote, ndio mbaya tu. Lakini tuna wajibu wa kupewa wasia na wazazi wetu pale ndani. Ndio haki ya Uislamu. Idha stansahaka fansah lahu, akikutaka nasaha nasihi. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'adhim. E mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Angalia tauhid kwanza anaipeleka ndani ya nyumbani. Usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Ittaqillah, muogope sana Mwenyezi Mungu mwanangu. Mimi sikufai na chochote. Mtume alikuwa akiwaambia watu wa nyumbani kwake, ya Ali ittaqillah, ewe Ali mche Mwenyezi Mungu, fa inni la ughni anka min Allahi shay'a, sitakuja kukufaa kwa chochote mimi kesho kiyama. Ya Fatima binti ittaqillah fa inni la ughni anki shay'a, binti yangu mche Mwenyezi Mungu, mche Mwenyezi Mungu, wala usije ukachukua wala tatruka taqwa tiqala ala an-nasab. Usije kuja ukasema kwamba mimi baba yangu mcha Mungu na mimi nitakwenda kuwa mcha Mungu. Kun ibna man anta, kuwa utakavyokuwa, lakini usijifakharishe kwa mambo ya wazazi wako. Kutoka kwa wazazi, kitu pekee ambacho ndo kikubwa zaidi cha kurithi kwake, wasia wake, kuliko ni hata miji mali alionayo, kuliko hata mali alizonazo. Wasia wake ile kuchukua ndo jambo la aina ya pekee kabisa linalotakiwa kurithiwa kutoka kwa wazee. Yuko mzee mmoja alikuwa akimwambia mtoto wangu, wallahi ma min indi shay'in alladhi warathtuka, sina chochote mimi katika kitu nilichokurithisha mtoto wangu, illa wasiyatu allati hadha, isipokuwa wasia wangu huu ninaokupa, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Basi ndio alichomrithisha mtoto wake, hana kingine chochote. Wengine wakishakutoa eti baba ananihusia mie ni mche Mwenyezi Mungu, ile mijumba yake kasema naenda kuipeleka wakfu msikitini. Mimi sie. Wewe umekuwa nani? Umekuwa nani wewe hata useme maneno? Chukua wasia kutoka kwa mzee. Uende kwa wasia huo ukatengeneza hiyo mijimali yote, na pengine kwa kutokupa wasia hiyo mali yote ikawa habaa manthura, vumbi tu. La tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Allah kwa sababu shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na Mtume anasema ma minna yatamassaka bishirki dhulma, mtu asije akaja akashirikisha, yani asije akaingia katika sisi tuliokuwepo hapa katika shirki ya dhulma. Wale wakauliza ni jambo gani hiyo shirki ya dhulma? Akasema alam tasma bi qawli Luqman libnihi, amkusikia kauli ya Luqman kwa mtoto wake, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yani kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa na mshirika katika jambo lolote. Katika ibada zake unamshirikisha Allah, katika uungu wake unamshirikisha yeye, katika sifa zake unamshirikisha yeye, katika mamlaka yake unamshirikisha yeye, katika vichinjwa ambavyo vinapaswa achinjiwe kwa ajili yake yeye unamshirikisha yeye, katika chochote kile utakachomshirikisha Allah, elewa ya kwamba wewe unatoka katika milango ya rehema zake Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema man mata wa huwa yushrik billahi shay'a dakhala an-nar wa man mata wa huwa la yushrik billahi shay'a dakhala al-janna. Atakayekufa kamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, kamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, atakwenda motoni. Na atakayekufa amemshirikisha, hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, atakwenda zake peponi. Shirki hizi tusiogope sana. Inna Allaha la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hamsamehe mwenye kumshirikisha, atasamehe mambo mengine, si dhambi ya shirki. Tujichunge sana katika mambo ya shirki. Unawezekana ukasema kwamba mimi si mchawi, mimi si mrogaji, mimi si mganga, kwa hiyo simshirikishi Mwenyezi Mungu. Kumbe wewe unakaa ukasema hapo watoto wanapandisha sana mtaani, inaonekana kwamba hawa majini waliokuwa mtaani huu wa mtaa huu wanataka damu, kwa hiyo tuchinje ili kuwekea ile damu. Hichi kitendo hichi tu tayari umeshashirikisha, umeshamshirikisha Allah. Ogopa sana kufanya shirki.
Sana kufanya shirki. Shirki ni kule kuzibadilisha sheria tulizowekewa na Allah tukaweka sheria zetu, ni shirki, tumeshamshirikisha Allah. Na katika anwa'i ridda, sababu zinazompelekea mtu kutoka katika Uislamu wake, moja miongoni mwa sababu zake, sababu hizo ni kule kuzichukua sheria za Allah tulizowekewa tukaweka sheria zetu, kuziondoa sheria zake tukaona kwamba si lolote si chochote, au tukaona zinamnyima haki yake mwanadamu, tukaweka sheria zetu sisi. Basi hichi kitendo ni anwa'i ridda, na tena katika anwa'i shirk ni ushirikina kumshirikisha, ni upotovu kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kuweka mambo yetu sisi katika mambo ya Allah. Mwizi akiiba mkateni mkono wake, tunamchukua tunaenda kumfunga, siku vile atakuja kuiba tena. Mzinifu atuwaozesheni twao. La, wanataka kutandikwa kwanza, madamu wao ghairu muhsin, sio wale waliokuwa wameoa. Lakini aliyekuwa muhsin lazima apigwe mpaka afe. Lakini tunafanya mambo ambayo tofauti. Hii kubadilisha sheria za Allah, tunakuja kuingiwa katika nawaqidul Islam, vitenguzi vinapotutengua sisi katika Uislamu wetu. Kwa hiyo tuangalie vizuri haya mambo yanavyokwenda. Ushirikina si jambo zuri hata dakika moja. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini, na tukamuhusia mwanadamu dhidi ya wazazi wake wawili, hususan mama aliyemlea tabu juu ya tabu kwa kumnyonyesha kwa miaka miwili. Na kwenda haraka haraka ili tumalize, nataka imalize, tumemaliza imekwisha tena, tu discuss na mengine hapo mbele, sio kuna bakia tumebakisha katika haya darasa zetu. Kwa hiyo mtanuia radhi kuchukua muda mdogo kidogo hapo mbele baada ya sala ya Isha. Huyu mwanadamu kausiwe na wazazi wawili, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwanza Allah kisha wazazi wawili. Na ukitaka kuthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anaanza mwanzo kisha wazazi wawili, hii aya pia imesema hivyo hivyo. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li, huyo mwanadamu huyo anishukuru mimi, anishukuru mimi Mola wake, waliwalidaika, na wazazi wako, ilayya al-masir, kwa tuta anza kunishukuru mimi kwa sababu mimi ndiye sababu ya mzazi wako kuweza kuhimili hayo yote. Kisha baadaye washukuru wazazi wako wawili. Ndio maana kahukumu Mwenyezi Mungu aabudiwe yeye na wazazi wawili tuwafanyie ihsani. Tangulize Allah kisha wazazi wako wawili. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, hao wazazi wawili sasa wakakuchukua wakakushirikisha wewe katika jambo huna elimu nalo, katika mambo ya ulumi dini alislam, mambo ya Uislamu. Mbona haya katika Uislamu hayapo, baba unanishirikisha au mama unanishirikisha, mbona haya sijayaona? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmu, yani wanakushirikisha wewe katika mambo tofauti ambayo huna elimu nayo, ili unishirikishe mimi Mola wako. Fala tuti'huma, ondoa taa kwa wakati huo mbele ya wazazi wako. Wasahibhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao kwa wema. Bado Allah anakuwekea strategies ya wazazi wako wawili, ishi nao kwa wema, hata litatokea jambo gani, bali ishi nao kwa wema, usije ukaja ukaeka ukinzani wowote dhidi ya wazazi wako wawili, hata kama wamekushirikisha katika uovu wa kiasi gani, ukawakatalia. Mmoja katika waliokataa ni Sa'd ibn Malik, Sa'd ibn Abi Waqas, sahaba wa Mtume. Sa'd ibn Abi Waqas iliposhuka wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ilipoteremka hii aya, Sa'd ibn Malik alikuwa kashaslimu tayari, lakini alikuwa anaishi sirran khawfan ala alla yata'allama ummihi, anaishi kwa hofu asije akaja akajua mamake kama kashaslimu. Sasa siku hiyo iliposhuka hizi aya, ikabidi audhihirishe Uislamu wake mbele ya mamake. Mamake akamuuliza, malladhi hadha araka qad ahdathta, ni jambo gani linaloliona mtoto wangu mbele yako? Mtoto akamwambia, hadha dinu jadid qad ittaba'tu Muhammad, nimemfuata Muhammad sasa hivi nimekuwa Muislamu mimi, nimeshaslimu na kuachana na masanamu. Mamake akamwambia, wallahi ya bunayya, mwanangu, naapa kwa Mola, la in lam tad'aka dinaka hadha la akul wala ashrab hatta amut, ukiwa hujaachana na hii dini ya huyo Muhammad, sili sinywi mpaka nife.
Na tena nitatangaza mtaani. Wewe ulikuwa una sifa mtaani ya kwamba mtu ambaye ni birrul walidain, mtu aliyewafanyia wema wazazi wake, unasifika hivyo, basi nitatangazia mtaani sasa hivi umekuwa ni qatilu ummi, muuaji wa mamake. Yani mimi nikifa, sababu ya kifo changu kimesababishwa naye, na nitatangaza kwa watu. Mama anamwambia hivyo mtoto wake. Mtoto akamwacha mama. Mama zikakatika siku tatu, hajala hajanywa, akalala katika sariru marid, yuko katika kitanda anaumwa kweli kweli, hali yake taabani, haijielewi tena. Mtoto akaingia akamwambia mama yake, ya ummi, ewe mama yangu, ta'lamina, hebu jua ya kwamba lau ja'alaki llahu mi'atu nafsin la kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in fa in shi'ti fakuli wa in shi'ti la ta'kuli. Mama elewa, lau Mwenyezi Mungu angelikupa nafsi 100, nafsi 100 angelikupa wewe, inatoka moja badala ya nyingine, na zitizama tu 1, 2, 3, 4 mpaka ya 100. Juu ya kuiacha dini hii, siachi hii dini. Ukitaka nenda kale mama, usipotaka na usile. Faqamat wa akalat, mama akasimama akaenda kula, kashindwa na amri ya mtoto wake. Ni Uislamu. Nafikiri kitu gani kilichoweka ukuta? Imani baina ya mzazi wake na yeye. Mama sasa hivi yuko tofauti na mimi, ingawa ni mama yangu, wajibu wangu kumtendea wema. Mtume alipokuja kuulizwa na yule sahaba, ya Rasulullah, ma min husni alislam almar'i, nani hasa mimi nimfanyie ihsani zaidi? Man ahaqu bi husni sahabati, naam, nani hasa mimi nimfanyie ihsani hasa, nani hasa niandamane naye muda mrefu? Mtume akamwambia ummuka, mama yako. Yule bwana akauliza tena thumma man, kisha baada yake? Mtume akamwambia tena ummuka, ni mama yako. Thumma man, kisha tena baada yake nani? Mtume akamwambia tena ummuka, mama yako. Yule bwana akauliza tena thumma man, abuk, kisha baba yako. Mama, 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 kisha baba. Mama akapata tabu katika ulezi, lakini huyo huyo mama akikupeleka katika mambo ambayo si vyema kuyafata katika Uislamu, puuziana nayo, ondoa taa wakati ule, lakini wakati wa kumpa ihsani mfanyie ihsani zinazotakiwa. Wahfidh lahuma janahaka dhulli min arrahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahu akbar. Na usimwache ovyo ovyo, mama hapa kadha hapa. Siku hizi umeshajiona ustazi, siku hizi umekuwa ulama, siku hizi ushakuwa na makofia. Saa nyingine wazazi wako kujibu hivyo unashindwa. Unashindwa. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atupe wazazi ambao ikiwa hawajui jambo tukiwaelewesha jambo hilo katika njia zilizo nzuri, basi wao wanatuelewa. Lakini kuna watoto wengine, vijana wengine, sisi sasa hivi hasa tumekuwa mkumbo mkubwa kweli kweli, tunawadharau wazazi wetu, eti kisa baba anakwenda katika maulid ni sende. Yuko mtoto alimwambia babake na mamake, nyinyi mlikuwa mpaswi kunizaa mimi, hampaswi kabisa, nyinyi watu wa bid'a. Wapi umeona wapi mambo? Au ni wazazi wako wawili? Basi baba alisema, wallahi kama wewe ni mtoto wangu mimi na unaniambia maneno hayo, siku moja Mwenyezi Mungu atakuonyesha haki. Alikuja mtu akasimama juu ya mimbar akasema kuhusu watu fulani, wale wanafanya kazi, wale wanafanya, bora uhudhurie katika show za Diamond, bora uhudhurie. Alianguka chini pale pale juu ya mimbar. Mji mmoja nilipokwenda kule kisiwani, nilipofika nilihadithiwa na maalimu wa mji, alianguka pale pale. Huyu alianza kuondoa heshima kwa wazazi wake, kwa sababu kasoma dini. Hiyo dini ulioisoma isiwe sababu ya wao wazazi kuona habaa manthura, vumbi tu, ukahisi kwamba wao si lolote si chochote. Eka taa kwa wazazi wako wawili, hata kama watakuwa vipi, heshimu. Hata kama wana ulokali wa kiasi gani, heshimu wazazi wako wale. Isiwe dini yako ndo sababu ya kuwatenga wazazi wako. Na mimi mzazi wangu aliniambia tunawatathmini na tumeweka tathmini hiyo kwa kiasi cha takriban 98%. Vijana wengi wanaosoma dini ndio wanaowaacha mkono wazazi wao. Aliniambia maneno hayo. Kwa hiyo angalia sana na chunga mno, usije ukaja ukadhani ya kwamba hicho unachokisoma kimempinga zaidi mzazi wako ukaona si lolote si chochote. Uko wakati wa kumwelewesha, basi mweleweshe kwa njia nzuri. Unasoma kitabu cha mabadu fiqhia, kitabu hicho mimi nafuata kukitia haja eti hicho, kwa sababu tu hiyo bismillah ya mwanzo ningekitia haja. Aka umeona wapi mambo hayo?
Unamtusi baba yako katika staili kama hiyo, kisa unamuona kaka kitako anasoma mabadu fiqhia. Heshima, heshimu. Kurasa mbili tunazozisoma darasani zisitufanye sisi tukawadharau wazazi. Taadab ala nafsik, ipe heshima adabu nafsi yako. Wazazi wakikushirikisha katika mambo tofauti tu, hapo ndo ataa, lakini ishi nao kwa wema na jua ya kwamba kwetu utarudi. Wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia iliyokuwa tumekueleza sisi. Thumma ilayya marji'ukum, kwetu utarudi. Wa ilayya al-masir, na mwisho wako itakuwa saunabbiuka bima kuntum ta'lamun, na tukupeni habari ya kile ambacho mmekifanya. Saunabbiukum bima kuntum ta'malun, na tutakupeni habari ya kile mlichokifanya. Ya bunayya, Luqman karudi tena. Hii aya hizi aya mbili zilizowekwa katikati zimewekwa tu hapa kwa sababu ya mnasabati ya mambo ya wasia aliyouacha Luqman kwa watoto wake. Sasa aya inarudi kumzungumza tena Luqman akizungumza na mtoto wake. Ya bunayya, e mwanangu, innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati yati biha Allah. Jambo lolote lile litakalotoka mbinguni, ardhini, majabalini, jua ya kwamba liwe kubwa mfano wa mawele, manake ukubwa wake labda mfano wa mawele, au udogo wake mfano wa ile changarawe ya mtama au mchele au mpunga, lolote litakalokufika wewe, yati biha Allah, mwenye kulileta ni Mwenyezi Mungu, si binadamu. Mwanadamu anakuwa ni sababu tu. Mimi wameniroga wale, wameniroga wale, mimi kadha, wamenipangia watoto wangu hawaelewi. Hayo ameyaleta Mwenyezi Mungu hayo. Wanaweza wakakusanyika watu milioni kwa sababu ya wewe kukufanyia ubaya, ikiwa Allah hataki ukufike huo ubaya, haukufiki tu. Na wanaweza akakaa mtu mmoja tu akataka kukufanyia ubaya wewe na ukakufika. Sasa yote Mwenyezi Mungu, yati biha Allah, anayaleta Mwenyezi Mungu. Ukikutwa na mtihani wowote, jua ya kwamba Mwenyezi Mungu ndo anauleta. In asabatka al-imtihanu au al-baliya fa'lam anna man nazalaha huwa Allah. Ikikufika wewe balaa lolote, mtihani wowote, elewa ya kwamba aliyekuteremshia hayo ni Allah na si mwingine yoyote. Mwenyezi Mungu ndio alikuteremshia hayo. Mambo mengine ya watu wengine ni sababu tu. Yati biha Allah, kwanza analeta Mwenyezi Mungu. Inna Allaha latifun khabir. Allah. Ya bunayya, e mwanangu. Na neno bunayya manake kijana changu, manake kumuonesha ile tahbib, mapenzi, istihbab, hasa kwa mtoto wake aliyoweka. Mama, ya bunayya, ewe kijana changu, aqimi salata, swali, simamisha swala mwanangu. Kusimamisha swala sio kuja kusimama ukaswali, ni kuzifuata sala kwa utaratibu wake na kwa mpangilio wake. Anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ina wakati wake. Sasa zile nyakati ukiwa una uwezo wa kuzifuata vizuri, basi wewe umesimamisha swala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man aqama ad-din, as-sala, sala hasa imadu ad-din, ndio nguzo ya dini. Man aqamaha, mwenye kuisimamisha hiyo sala, faqad aqama ad-din, amesimamisha dini. Wa man tarakaha, mwenye kuiacha, faqad hadama ad-din, kavunja dini. Sala ndo kila kitu. Kwa hiyo iangalie sana. Awwal shay'in ma yuhasabu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la mwanzo utakaloulizwa wewe kabla mambo mengine yoyote ni sala. Fa in fasadat fasada sairu amali, ikiwa swala yako mbovu, ndugu yangu na mzazi wangu, swala ikiwa mbovu, basi matendo yako mengine yote yatatizama katika sura mbaya. Wa in saluhat saluha sairu amali, na sala yako ikiwa ni nzuri, basi matendo yako yote yatakuwa ni mazuri. Luqman anamwambia mtoto wake Tharan, ya bunayya aqimi salata, simamisha sala, swali, usiache kusala. Mwenyezi Mungu katika Qur'an sura Taha anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe watu wako na sala na wewe na subra. Wewe baba unasali, mtoto wako nyumbani hasali. Wewe baba unasali, mke wako nyumbani hasali. Wewe mtoto unasali, babako haswali. Wewe ndugu unaswali, kaka yako haswali. Wewe kaka unaswali, ndugu yako haswali. Wewe dada unasali, kaka yako hasali. Kaka anasali, dada hasali. Yako hiyo mambo tunaishi nayo pale nyumbani. Hebu tafuta mianya ya kuweza kuwatengenezea hali za kurudi katika ibada. Waonye, wakataze, waonyeshe njia. Wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alaiha. Wewe na subra juu ya sala. Sala kweli ina uzito, lakini sasa kuwa na subra juu ya sala hiyo, Mwenyezi Mungu anakwenda kuwalipa mwisho mwema wale wenye kuisimamisha hiyo sala. Tutizame vizuri vipengele vyetu vya sala. Aqimi salata, anamwambia mtoto wake sali, simamisha sala. Wa'mur bil ma'ruf, amrisha jema.
Jema unalijua liamrishe. Tena alikuwa akimwambia sa idha ataita, utakapoenda, ila aqwaman, katika makundi ya watu, yatakallamuna min khairi lislam, wanazungumza mambo mazuri katika khairi ya Uislamu. Irmihim bisahmi lislam, warembelee mshale wa Uislamu. Na mshale wa Uislamu manake ni salamu, assalamu alaikum warahmatullah, ndio mshale wa Uislamu. Kisha thumma qa'ad ma'ahum, kisha kaa pamoja nao, wakizungumza ya khairi kana, lakini wakizungumza ya shari, ondoka mwanangu. Luqman anamwambia mtoto wake ondoka katika vikao hivyo, havikuhusu. Lakini leo vikao vya Yanga na Simba ndio vikao vyetu, na sijui Yanga na Simba wametoka ngapi ngapi, hivyo ndio vikao vyetu. Hapa mtu hatutaka habari yoyote. Unaweza mtu wakawa wanazungumza mambo ya dini, alafu kuna mambo ya Yanga na Simba, alafu huko katika yale mambo ya dini sikio lako wanalivuta kiasi ili upate kusikia wamepigwa Simba, Manara atapata kusema wamekashifiwa Yanga, wamefungwa, Manara anazidi kudhalilika, watu wanasajili wachezaji, ikasajiliwa msemaji. Subhanallah. Yote hayo ni mambo yetu, ndio tunayoyajua zaidi kushinda mambo mengine. Mwenyezi Mungu atutengenezee na mambo ya dini tuyajue zaidi kama tunavyojua mambo mengine ya kidunia. Wa'mur ahlaka aqimis salata wa'mur bil ma'ruf, amrisha jema, wanha 'anil munkar, kataza mabaya. Mtoto baba anampa wasia mtoto wake, anamuelimisha tayari kashamuona kwamba mtoto wangu anaweza akaelekea vizuri. Wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Baba badala ya kumwambia yote hayo, sali, amrisha jema, kataza ovu, mwisho alilomwambia subiri na yatakayokusibu. Utatukanwa mwanangu, utatusiwa, utadhalilishwa, utakejeliwa, utarembewa mawe, utaonekana mpuuzi, utaonekana si lolote, utaonekana huna elimu, utaonekana unapotosha watu. Yote yatakuwa wasbir, shika moyo wako. Ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru, watalipwa maghorofa wale wenye subra. Ndio maana alimu mmoja alikuwa anasema kwanza kuwa na elimu, babul ilmu kabla alqawli wal amal, mlango wa elimu kwanza usome kabla ya kusema jambo lolote na kutendea jambo lolote. Kwanza anza na kusoma, kisha vitendo na maneno yafuate baadaye. Anasema alilmu, kwanza kuwa na elimu, alamalu bi, fanyia kazi elimu yako, ad-da'watu ilai, ilinganie elimu hiyo, as-sabru ala al-adha fi, kuwa na subra juu ya maudhi utakayokutana nayo. Elimu unayo, unaifanyia kazi elimu yako, unailingania, usipate mitihani, utakutana nayo tu. Basi as-sabr, kuwa na subra, kuwa na subra. Lakini ukisema usiwe na subra utashindwa njiani. Utaona bora na mimi nikae tu katika watu watakaokaa, sijui chochote, sielewi chochote, kwa sababu unahisi vita ni vikali. Unatakiwa ukifika huko mahala ambapo una uwezo wa kulingania watu na kukataza watu jambo baya na ukawaamrisha zuri, utapewa mambo kadhaa. Basi uwe na subra. Wasbir ala inna dhalika min azmi al-umur. Hayo ndio mambo ya kuazimia mtoto. Wala tusair haddaka linnasi. Huu wote ni wasia baba anampa mtoto wake. Mimi nadhani utachukuliwa wasia huu huu leo, wakaenda kupewa ndugu zangu kule nyumbani na mimi nikapewa na wazazi wangu kule kwetu. Wala tusair haddaka linnas, manake usiwatizame watu kwa jicho la pembeni, usiwadharau watu. Leo kuna kundi la vijana sisi tunawadharau wazee, maadamu haja kuzaa asikushughulishe, unasema jamani, hapa msicheze mpira, humu ndani kuna mzee ana kelele zinamuudhi katika, anaumia, msicheze, chezeni kwa mbali. Mzee mdogo yule kwa kuwa na kiwanja yeye. Vijana tunasema maneno kama hayo. Kakuelimisha, fuata. Huenda kuna mtu kweli anaumia kwa sababu ya jambo lile, hata kama haumii basi madam kashakwambia usifanye hichi hapa kwangu, sitaki, ti. Na ukimuona msalimie. Mtume ilikuwa kuna sahaba alislimu, baada ya kuslimu yule sahaba anasema wallahi ma laqitu rasulullahi illa alqahu biwajhun mubtasim, yani toka mimi slimu sijapata kumuona Muhammad isipokuwa uso wake saa zote akionana na mimi anafurahi tu, anacheka tu, hana dharau. Lakini wewe ukisha kumuona unaanza kugeuza sura sasa, yule mzee yule nikusalimieni, asalamu alaykum, kale na mwanao. Wazee watoto wanasema hivyo, mimi nimewasikia kwa masikio yangu. Salamu, mtu anakusalimieni, yeye mtu mzima anakusalimieni watoto. Basi sasa, wala tusair haddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha, usiwapuuze watu, usiwadharau, usiwatizame kwa jicho la pembeni.
Na wala usitembee katika ardhi kwa kujidai. Kuna aya nyingine inasema wala tamshi fil ardhi maraha innaka lan takhriqa al ardi wa lan tablugha al jibala tula. Usitembee kwa madaha katika hii ardhi, huwezi kuigharikisha ardhi hii wala huwezi kuyafanya majabali yakawa marefu kwa sababu ya mwendo wako. Tembea vizuri, waqsid fi mashik, tembea vizuri. Waghdud min sautik, shusha sauti lako hilo mbele ya watu wazima, mbele ya wazazi wako, mbele ya watu wenye ilmu, mbele ya watu wenye hikma, mbele ya watu wenye adab zao. Ukijiona wewe huna fasaha ya kuzungumza, nyamaza kimya, ni aula zaidi. Hiyo ndio itakupa wepesi. Waqsid fi mashik waghdud min sautik, shusha sauti lako. Inna ankara al-aswati la sautun hamir. Tena alikuwa akimwambia Luqman mtoto wake, la tantiqu hatta idha kana yantiqu, anamwambia naam, la tantiq hatta idha ma raaita nataqu, usije ukazungumza jambo lolote mpaka utakapowaona watu wanazungumza wao. Wakikupa amri ile ndio kuzungumza yenyewe, tumekuamrisha, hapo una uwezo kusema. Sio unakuja tu unasema jambo hata hatujakupa amri, utatuharibia. Kwanza tunakupa amri, ndio mambo yenyewe. Kwanza tanguliza maneno ya wengine kwako kabla maneno yako wewe. Kwa sababu mara nyingi unapotanguliza maneno yako wewe wakati kuna watu wana haki ya kukupa amri wewe, basi mara nyingi unaharibu na unaharibikiwa. Basi anza kuyatanguliza maneno yao, mumeniruhusu, naam, basi na mimi naweza kuzungumza. Hamkuniruhusu, siwezi kufanya jambo hili. Na hivi ndivyo Mtume ambavyo alikuwa akifanya. Jambo ambalo hakupewa hajipi, na usijipe kitu mpaka upewe. Ndio maana yake Allahu akbar, waqsid fi mashik inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Mtume anasema idha sami'tum sautu dik, mkisikia sauti ya jogoo anawika, fad'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu, fa innahu ra'a al-malaika, sababu yule jogoo ameona malaika. Na mkisikia sauti ya punda analia, muombeni Mwenyezi Mungu akukingeni, kwa sababu amemuona sheitani. Yote ya Mtume katufunza katika mafunzo yake. Luqman wakati anazungumza Waislamu kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Hafsa. Hafsa si mwanamke, ni mwanamume, Hafsa ibn Umar. Yote anayozungumza ya kwa mtoto wake, alikuwa akachukua shughlatan min at-turab, shungu la mchanga katika mkono wake alikuwa akalichukua. Wakati anazungumza haya kwa mtoto wake, anampa wasia, ule mchanga alikuwa akiumimina kama hivi, ukawa unatengeneza kama ulima chini ya ardhi pale. Alafu akamwambia mtoto wake, wallahi ya bunayya laqad wa'adhtuka wa'idatan law wudi'aha ala jabalin latafarraq. Allahu akbar. E mtoto wangu, nimekupa mawaidha, mawaidha ambayo lau yangelipelekwa kwa majabali yangelikatika vipande vipande. Fatafarrata ibni, mtoto wake yule akatikisika na yeye. Ndio akamaliza kuzungumza maneno yake, Luqman akasafisha mikono yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittakhadhu Sudan, wachukueni watu weusi, wachukueni watu weusi kokote mnapokwenda, wachukueni watu weusi. Fa inna minhum, kwa sababu miongoni mwao thalathat, wako watu watatu, sadatu ahli aljanna, ni mabwana wakubwa kule peponi. Bilal ibn Rabah, mmoja ni Bilal ibn Rabah, An-Najashi, yule mfalme aliyesilimu kutoka Ethiopia, An-Najashi, wa Luqman, pamoja na Luqman. Mnapokwenda wachukueni watu weusi, kwa sababu hawa ni watu tayari mabwana wakubwa kule peponi, waheshimuni. Allahu akbar. Wasia nadhani tumeuona wa Luqmani na namna gani tumeweza kumuona Luqmani akiwa yupo katika sura gani, na vipi alipewa hikma, na vipi alimuhusia mtoto wake. Jambo kubwa tunalotakiwa kulibeba hapa ni hekima na kuweza kutoa wasia, kwa sababu wasia unahitaji hekima. Bila ya hekima wasia unakuwa mbaya. Mtoto anahitaji kuwaidhiwa kwa hikma. Nitaomba radhi kwa kufanya muda wangu kuwa mrefu sana, na tumefanya haya yakawa mazungumzo marefu sana, tukia saa 12 mpaka saa 2 tunazungumza tu, lakini ni kwa sababu pia nilimiss kuzungumza na watu wa Mkele, wiki mbili sikusema nao. Kwa hiyo hii hali ilinichukua leo kutaka kusema sana, ili wiki ijayo nisiseme sana, na kwa vile nitakuwa nimewachosha, basi nitaomba udhuru na radhi kwenu, muniridhie.
Ili siku nyingine mpate kubakia, msije mkasema anasema sana tukai tena. Isije kafika hayo. Ilikuwa tunasema sana kumaliza, tunadhani tutakuwa tumepata faida ya kile ambacho tumekisoma, si ndio Waislamu? Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina.